Wa chini, ndio maana anakutaja wewe ni wa juu. Maana huwezi ukamtaja mtu kwa viwango ukamsifia viwango vyake wakati wewe hujaona ukubwa wake. Lazima utaje ukubwa wake. Usiogope, wewe ni wa thamani. Amen. Imani na matendo yake inaleta ukombozi. Tunaona kwa habari ya huyu Kornelio, matendo yake yalileta ukombozi kwenye maisha yake. Kitendo cha Isaya kwenda kwa mfalme Hezekia, Hezekia anageukia ukuta anasema, Baba, Baba, angalia nilivyoongoza watu wako Israeli vizuri. Kitendo cha kuongoza vizuri kimeleta urejesho kwa mfalme Hezekia. Je, wewe ni tendo gani limesimama mbele za Mungu leo ambalo mchungaji anaweza akaanza kumwambia Mungu, kumwambia hebu Baba, angalia tendo la fulani alilifanya. Tendo la ibada lenyewe unasuasua. Tendo la kumtolea Mungu unasuasua. Tendo lenyewe tu la kuomba na kumtumikia unasuasua. Ni lipi ewe mpendwa? Nimekuja nikwambie kama kanisa la Kristo lililo hai kwamba tunahitaji kuimarisha matendo yetu ili tuweze kwenda kuchuma matunda kwenye ule mti wa uzima, tuweze kupata ujasiri kwenye mti wa uzima, tuimarishe matendo yetu ya imani.
Amina.
Amen. Matendo yetu ya imani yaimarike, yampendeze Mungu. Kama ni kuimba, basi tuimbe kwa upendo. Sio huyu mmoja akiimba sana asema kaangalie kanavyoimba. Na wewe ulioambiwa kaangalie kanaimba, eti kenyewe nacho kamejishusha. Ngoja nikae kimya. Unakubali kunyamazishwa? Usikubali kunyamazishwa na sauti yoyote. Wewe inua sauti yako, hata aseme angalia wako watano naabudu pale. Wewe sema sisi ni wateule tunaenda mbinguni. Walipo watatu wangapi? Walipo wawili watatu? Kwani alisema kwenye wako 20? Alisema kwenye wako milioni 1? Mungu haangalii makundi makubwa ndiyo yupo. Mungu anaangalia lilipo watu walipokubali kutii mapenzi yake kuyafuata. Amen. Mungu haangalii kwamba wewe nini kitu gani unakipitia, sijui ni muda mrefu, sijui kimefanyaje, sijui hili donda limekaa sana, sijui hili ndoto mbaya imekaa sana, sijui ugonjwa umekaa sana. Mungu haangalii ugonjwa wako umekaa sana. Anaangalia moyo wako, kitendo cha moyo wako kimekaa wima au kimekaa tenge. Kama moyo umekaa tenge hauponywi leo wala kesho. Kama moyo umekaa wima unaenda kuponywa leo. Nazungumza na mtu mmoja sasa hivi. Unaenda kuponywa leo dakika hii hapa. Sasa hivi. Kama moyo wako umekaa wima. Kama umekaa hivi, hesabu bado. Kama unahitaji kusikia na kesho, jenga kiu. Jenga kiu. Kwamba bado nimekaa hivi. Sijafika. Naona kesho. Lakini nataka uone leo, inua moyo wako ukae wima. Kaa wima. Tendo la imani katika uponyaji. Ili tendo la kuleta uponyaji ni la muhimu sana kwako. Katika kutoa kunaleta uponyaji. Katika kujitoa mwenyewe dhabihu katika madhabahu unaleta uponyaji na ufahamu mkubwa kwa kila unachokifanya. Simama juu kwa miguu yako miwili. Na kesho nikija nitaanza kushuhudia jinsi gani nilikuwa naweza kutuma vichomi, kupiga kichaa, kuharibu mimba, kufunga biashara kutumia mimba ya mtoto mchanga. Kesho nitakwambia. Kuua kazi kutumia vizimba vya namna hiyo. Kesho nitakwambia. Kesho na Jumapili imani yetu itapanda sana.
Amen.
Imani na matendo ina nguvu isiyo ya kawaida. Dorcas alikuwa amekufa. Imani na matendo. Wajane wakasema, angalia, angalia, angalia Bwana alitushonea magauni. Angalia Baba alitulisha sisi. Angalia nini? Matendo. Matendo ya imani. Matendo ya imani. Yawezekana si mgonjwa leo. Yawezekana umetindikiwa imani. Nataka uinuke katika imani. Uongezeke katika imani. Uingie katika matendo ya imani. Kama ulikuwa unatoa, zidisha kutoa. Kama ulikuwa utoi, anza kutoa zaidi. Nami ndio maombi nitakuombea leo. Na kama ni mgonjwa, utaponywa kwa imani na kitendo cha imani. Kwa imani. Leo nazungumzia imani. Una ganzi kwenye miguu yako, anza kuinua miguu na ipige pale chini kwa imani. Unasikia mgongo unauma, anza kuinuka na kuinama kwa imani, kwa ujasiri. Ulikuwa unafanya biashara ziendi, anza kwa imani, kesho biashara kwa imani. Ulikuwa unaomba, ukiomba dakika 2 unasinzia, anza kuomba kwa imani, utaomba masaa kwa imani, omba. Amen. Kwa imani. Linganishe na nini?
Ipo binti mzee, weka mchungaji. Ninazungumzia imani. Sijawahi kwenda mahali popote pasipo tendo la imani. Siku za kwanza nilienda kuomba dawa na kuchukua dawa kwenye miti. Nilipoanza kufundishwa dua za mwanzo kuchukua madawa, nilianza kwa unga wa sembe, nikiashiria nimepeleka sadaka kubadilishana na Mungu wa giza. Na siku zote nalizoenda kuchukua madawa porini, wakati mwingine nilikuwa napeleka shilingi 50, damu za kuku, damu za njiwa, ili nichukue dawa pale. Wakati mwingine nilitumia kafara nzito zaidi, kutumia mabinti, binti na kijana waende kulalia juu ya ile dawa, wafanye matendo ya zinaa ili niweze kuchukua ile dawa pale. Hakunifundisha Mungu bali shetani. Nimekuja ili nikwambie umepokea kwa njia ya neema, kwa urahisi sana kumwabudu Mungu, lakini matendo yako, matendo yako, matendo yako ya imani yanaweza kufanya mambo makubwa jioni ya leo. Yanaweza kubadilisha ukiwa ukawa faraja. Yanaweza kubadilisha mauti ikawa uzima. Matendo ya imani katika imani, kuamini, kuingia katika imani. Funika macho yako pale ulipo, anza kutafakari mbele za Bwana. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisikia jioni ya leo Bwana. Nasema imani na matendo kwamba vina nguvu. Baba, ninakusihi watoto wako Bwana ukawajenge, ukawaimarishe, imani zao zikainuke. Ninasimama kinyume na kila ufalme wa giza, roho ya kipepo, majini, mizimu, laana nazosimama kushindana nao, roho ya udhaifu, roho ya kujikinai, toka katika jina la Yesu. Roho ya kujikinai, toka katika jina la Yesu. Toka ndani ya watoto wa Mungu, toka ndani ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Roho ya kujikataa, roho ya kujikinai, roho ya kujikataa katika imani, toka, ondoka, toka, ondoka katika jina la Yesu. Kila kizuizi kinachozuia watoto wa Mungu ili kumiliki, ili kuwa na hatua za mafanikio katika jina la Yesu, inayezuia matendo yao ya imani kushamiri ili kufunguliwa. Tazama we pepo, umefunga mama huyo, umefunga binti huyo, toka, ondoka, achia mara moja kwa jina la Yesu. Toka, mwachie, ondoka, achia na uondoke, toka na uondoke katika jina la Yesu. Umeatia hofu, umeatia hofu, toka, ondoka. Umezuia matendo ya imani ndani mwao, umewajenga kwenye msingi wa hofu. Ewe pepo mchafu, toka, ondoka, wache, wache huru, wache huru kwa jina la Yesu. Achia mwanamke huyo, achia mwanaume huyo, achia binti huyo, achia kijana huyo kwa jina la Yesu. Achia mara moja, toka hapo, mwachie, toka hapo, mwachie, toka, mwachie kwenye ufahamu wake. Umekandamiza ufahamu wake, tazama, umekandamiza ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake kwa jina la Yesu. Toka, achia ufahamu wake katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Umekamata karama zao, umekamata huduma zao, achia huduma zao, achia maisha yao, achia vinywa vyao, achia ndimi zao, achia maisha yao kwa jina la Yesu. Nakutangazia ewe pepo mchafu, toka, ondoka. Ewe pepo la hofu, roho ya hofu, toka, ondoka. Umewatumikisha katika utumwa wa mateso, toka, ondoka. Rapa sekete, achia maisha yao, achia amani zao, achia mioyo yao, achia wokovu wao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu yenye moto ninaitupa juu yao, ninaitupa juu yao ile damu yenye moto, damu ya kuteketeza, damu ya Yesu Kristo ikateketeze mauti, kateketeze hizo kamba, kateketeze hizo minyororo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nainyunyiza ile damu ikapite juu yao katika jina la Yesu. Chukua hatua, sogea mbele katika jina la Yesu. Sogea hapa mbele katika jina la Yesu, sogea mbele katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu, sogea pamoja, tuwasaidie watu hao katika jina la Yesu Kristo. Roho za mateso, roho za mauti, roho ya hofu, Roho ya mateso, roho ya hofu iliyotanda kwa watu hawa, ninakuamuru waachie, na kuamuru waachie.
Yes. Yes. Achia maisha yao.
Pepo la umaskini, pepo la mateso, pepo la maonezi, toka waachie kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Toka ndani yao. Toka ndani yao.
Hakuna hata mmoja ambaye atasalia kwa vile alivyo kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nataka watu ambao wenye ujasiri wa Bwana wakaingia katika imani na matendo, maana Bwana amenipa mamlaka, kwa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Katika jina la Yesu.
Nami ninaamuru leo kazi za shetani, magonjwa na laana, vifungo na nuksi, toka na uachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Utapenya nguvu ya Mungu jioni leo. Toka ndani yao. Yes. Yes. Toka ndani yao.
Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Nataka kama mtu mwenye nguvu na mwenye hasira mbele za shetani.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako e Bwana, kwa mamlaka ulionipa jioni ya leo, umeniamuru nitakalolifunga hapa duniani limefungwa na mbinguni.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Ninakuja mbele zako Bwana. Kwa mamlaka ulionipa jioni ya leo, umeniamuru kama lifunga hapa duniani limefungwa na mbinguni.
E pepo la hofu, ninakufunga kwa mamlaka, kwa jina la Yesu.
Ee pepo la hofu, ninakufunga kwa mamlaka jina la Yesu.
Ninakufunga kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ninakufunga kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Ewe pepo la mauti, pepo la mauti, roho ya mauti, pepo la mauti, ili nisifanikiwe, na kutangazia toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwenye elimu yangu toka, kwenye maisha yangu toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka mara moja, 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 kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Pepo la mauti, pepo la mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, unafanikiwe, nakutangazia toka, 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 jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Elimu yangu toka, kwa maisha yangu toka, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, toka mara moja, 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 kwa jina la Yesu.
Ninashusha moto, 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 ninashusha moto kwa jina la Yesu.
Shusha moto, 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 unashuka, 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 moto unashuka katika jina la Yesu.
Moto teketeza, moto teketeza, moto angamiza, moto angamiza, moto wa Bwana Yesu, moto wa Bwana, moto wa Bwana kwa jina la Yesu, ukalambe hofu, roho ya hofu, teketea, teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unashuka moto, unashuka moto, moto wa matendo unakemea maduka, unashuka, unateketeza kila madhabahu, kila falme zote, kila nira zote, kila mikataba yote walioingizwa wenye wamama hawa, wenye vijana hawa, moto unashuka, kila nira zote zilizokamata maisha yao zitoke ndani yao, toke ndani yao, lazima ziachie.
Kila ufalme toka, achia kwa jina la Yesu. Naachilia moto, moto teketeza, moto angamiza, moto angamiza vifungo, roho za mashaka, teketea, toka kwangu kwa jina la Yesu Kristo.
Moto unashuka leo, unatembea leo juu ya maisha yao, kwenye miguu yao, kwenye mikono yao, kwenye miguu yao. Damu Yesu inapenya moto, unashuka jioni leo, unashuka, unaanguka leo, unaanguka leo, unaanguka leo.
Kila ufalme wa mizimu, kila ufalme wa maagano, kila ufalme wa majini, na kutangazia leo, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka na uondoke kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu zote amezikamata wamama hawa, vijana hawa, watoto hawa, achia kwa jina la Yesu kila madhabahu zote.
Nami nimesimama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Asante Jehova. Asante Bwana Yesu.
Ninasikia nguvu, ninasikia moto unapita mahali hapa, unatembea mahali hapa, kwa mwanamke na kwa mwanaume, hakuna kitakachosalia, hakuna kitakachosalia.
Moto shuka Bwana. Yes. Shuka uwepo wa Mungu. Shuka mahali hapa. Shuka nguvu ya Mungu leo. Shuka jioni leo.
Ngome zinaenda kuanguka, ngome zinaenda kuanguka, madhabahu zinaanguka kwa jina la Yesu.
Shuka jioni leo. Shuka leo. Hiyo madhabahu iliyoifunga Bwana. Kila nira zote.
Madhabahu zinaenda kuanguka kwa jina la Yesu.
Yes. Zinaachia.
Madhabahu zinaanguka, madhabahu zinaanguka, zinaanguka.
Zinaachia. Zinaanguka. Kwa moto.
Endelea kuomba.
Kwa moto.
Kuna madhabahu inaanguka, kuna madhabahu inaanguka, kuna madhabahu inaanguka, madhabahu ya mauti, mauti ya kiroho, mauti ya kiroho inaenda kuanguka.
Kwa moto. Inaachia hiyo. Tunaing'oa hizo madhabahu za ukoo, hizo madhabahu za kulisi, hizo madhabahu za kulisi zinaachia leo, zinaachia leo, zinaachia leo.
Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu iliyoshikilia hatima yako inaenda kuanguka, inaenda kuanguka.
Hiyo madhabahu iliyokushikilia, ilishika huduma, hiyo madhabahu iliyoshika tumbo lako, iliyoshika elimu yako.
Iliyoshika baraka zako inaenda kuanguka, inaanguka kwa jina la Yesu. Kuna mwanamke mmoja nasikia kwenye tumbo lake kama kuna upanga unapita, kuna kitu kinakimbia, hiyo madhabahu inaanguka, hiyo madhabahu inaanguka.
Yes, yes, damu Yesu inapenya hiyo, inapenya hiyo, inapenya hiyo, hiyo damu ya Yesu inapenya hiyo, hiyo vifungo, hiyo vifungo, hiyo vifungo, hiyo vifungo inaachia leo, kila nira zote kuna moto, tunaachilia moto, inaanguka leo, kila maagano walioingizwa wamama hawa, watoto hawa, kwa jina la Yesu lazima iachie, lazima iachie,
Kuna mwanamke ambaye nasikia moyo wake kama unaenda mbio, hiyo madhabahu inakimbia, hiyo madhabahu inaanguka kwa jina la Yesu. Teketea, teketea kwa jina la Yesu na kwa moto. Teketea sasa, teketea sasa. Hiyo madhabahu inaanguka, madhabahu ya ndoto mbaya inaenda kuanguka, inaenda kuanguka. Huyo mtu ambaye anakula vyakula kwenye ndoto, hiyo madhabahu inaenda kupasuka, hiyo inapasuka, hiyo inapasuka, Hiyo inapasuka, hiyo inapasuka. Huo moto unatembea, huo moto, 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 huo moto unateketeza, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto unateketeza, huo moto, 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 huo moto unateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo pepo la mauti, hilo pepo la kifo linateketea, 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 linateketea,
Katika leo kila kamba zote, kila maagano yote lazima yatoke leo, lazima yatoke leo, yatoke kwa jina la Yesu.
linateketea, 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 linateketea. Pepo la mauti, pepo la mauti, kila roho, kila ugonjwa wa sukari, BP, pressure, rapapapapa, hilo pepo la pressure, hilo pepo la sukari, hilo pepo la sukari, hilo pepo la sukari, hilo pepo la pressure linaenda kuachia mtu, hilo pepo la sukari linamwachia mtu, hilo pepo la mauti, mauti iliyo kwenye sukari, mauti ya pressure inaenda kuachia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila vifungo hivyo yaliyoshikilia miguu yako, kila mitego uliotega kwa njia panga, hiyo miguu, hiyo mikono, hiyo lazima waachie leo, lazima waachie leo, lazima waachie leo. Ichomoke leo, ichomoke leo, ichomoke leo, ichomoke leo, ichomoke leo, ichomoke leo.
Haya, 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 ng'oka, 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 hilo pepo ng'oka, hilo pepo ng'oka, pepo ng'oka, pepo ng'oka, pepo ng'oka, inang'oka, inang'oka, inachomoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, inateketea, inateketea kwa jina la Yesu,
Imekama miguu, lazima itoke leo. Kila agano zote lazima zivunjwe leo kwa jina la Yesu aliye hai. Moto shuka jioni leo, kila vifungo vyote lazima viachie leo, lazima viachie leo, lazima liachie leo, lazima zichomeke, lazima lichomeke kila maagano yote.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hilo pepo lilofunga tumbo la mwanamke huyu, hilo pepo lilofunga tumbo la mwanamke huyu, ninaamuru moto sasa, ninaamuru moto sasa, huo moto sasa, huo moto sasa, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu upite kwenye tumbo hilo, kwenye kitovu hicho, hizo minyororo, hiyo cheni kwenye tumbo hilo, hiyo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, huo moto teketeza, huo moto angamiza, huo moto teketeza kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Yes, yes, yes. Penya jioni leo, penya jioni leo kwa jina la Yesu. Moto penya jioni leo. Yes, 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 yes. Lazima ziachie leo, lazima ziachie leo, lazima ziachie leo.
Kila ufalme toka, achia, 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 toka kwenye maisha ya mwanamke, toka, achia, achia, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mateso leo yatoka leo kwa jina la Yesu.
Kila ufalme toka, achia, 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 toka ufalme wa giza kwa jina la Yesu, toka, achia, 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 toka, achia, achia, toka, achia, toka, achia, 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 toka mara moja, toka, achia mara moja kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mateso kila vifungo vyote toka jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Toka, achia, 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 kwa jina la Yesu, damu ya Yesu.
Haya mateso, achia mtoto huyo.
Naenda kinyume na hizo madhabahu kwa jina la Yesu, achia, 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 toka, achia, toka, achia, toka mara moja, achia, toka, achia, toka mara moja, achia kwa jina la Yesu, toka kila roho ya mauti, toka mauti, achia kwa jina la Yesu, damu ya Yesu.
Haya mateso, achia mtoto huyo. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia tumbo lake, achia mtoto huyo, achia ufahamu wake, achia mwili wake, achia ufahamu wake.
Rapa shakata inda raba baba ropo po po po, na umimina ule moto.
Nasema achia kila agano la ulimi, agano la kinywa, agano la kumisi, achia kinywa hicho, achia kinywa chake, achia kinywa, toka, achia kila agano la kinywa, agano la kinywa, achia.
Haya, mwachie huru, raba baba, mwachie huru, mwachie huru, mwachie huru kwa jina la Yesu. Na uachilia moto kwenye tumbo hili, kila mkanda, kila kifungo, na mimina moto, na achilia moto, achilia moto, na achilia moto. Hicho kitovu kilichofungwa, tumbo la uzazi lilofungwa likafunguka, rapasaka, roho za majini, hizo roho za majini.
Ninachia damu ya Yesu kwenye kinywa hiki, ninachia damu ya Yesu kwenye kinywa hiki. Kila roho iliyoshikilia kinywa hiki, nasema achia haraka, achia haraka, achia haraka.
Haya, mwachie mara moja kwa jina la Yesu. Toka, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie kwa jina la Yesu.
Shetani, achia mtoto huyu, achia mtoto huyu. Roho za ibilisi, roho za ibilisi, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Naamuru moto wa Bwana, moto wa Yesu, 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 moto ndio huo, moto na kuua, moto na kuua, moto na kuua, moto na kuangamiza kwa jina la Yesu,
Maagano yaliyoshikilia maisha ya binti huyo, maagano ya ukoo, mila za ukoo, walioshikilia ufahamu wako, walioshikilia ufahamu wako, ninaachilia moto wakuachie, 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 walioshikilia ufahamu wako, walioshikilia ufahamu wako.
katika jina la Yesu.
Haya, achia akili zake, achia akili zake shetani, achia haraka,
Kila roho ya mateso, kila roho ya mateso, kila kilichoshika hatima ya mwanamke huyu, meshika amani yake, meshika maisha yake, meshika amani yake, meshika ndoa yake katika jina la Yesu.
haraka, haraka, achia haraka. Damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Vifungo vyote shikilia maisha ya mtu, nakata mateso, nakata maagano yaliyoshikilia, maagano ya ukoo, maagano ya bibi, achia mwili wa binti huyo, achia we bibi, achia maisha ya mtoto huyo, maisha ya mtoto huyo, achia ufahamu wake jioni leo, achia haraka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia kila vyakula vilivyoulishwa shetani kwenye tumbo hili, achia tumbo lake, achia, achia kila roho ya giza, roho ya nyoka, roho ya giza, kwa njia ya vyakula ulioharibia tumbo hili, moto penya haraka, penya kwa jina la Yesu, penya kwa jina la Yesu.
Ewe Maimuna rapasakatariantaibo, ewe Maimuna, nakutangazia ndoa yako, vazi ulilovisha inaliteketeza kwa moto, hilo vazi lako linateketea kwa jina la Yesu. Teketea, teketea, toka na mwachia, na pasua ufalme wako katika jina la Yesu, na kata vifungo vyako, kata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agano ninalivunja kwa mamlaka katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu, madhabahu hizo pete za kichawi, pete za majini, naziteketeza kwa moto.
Yes, yes.
Nateketeza shela yenu, nateketeza vazi lenu la mateso, teketeza kila kongwa la utumwa katika jina la Yesu. Kila roho ya ukoo, maagano, tambiko, na vunja katika jina la Yesu.
Kila mateso, kila maagano,
Roho ya utumwa katika jina la Yesu, toka, ondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
kila mateso, kila maagano yaliyoshikilia ufahamu wa binti huyu, mila za kumisi, za ukoo, nguvu za giza, Za kulisi uliokamata fahamu wake, mwili wake, naachilia mkono wa baraka juu yake, naachilia moto juu yake, naachilia moto juu yake, kila kifungo ulioshikilia maisha ya mtu huyo, toka haraka, we chini makata, we chini nyoka, chini maba, achia maisha ya mtu huyo,
Kila uchawi wa makaburini uliofanya uliofanyika kwenye vyakula kwa jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia maisha yake. Ewe pepo la wenda wazimu, roho ya kukimbia, changanyikiwa, kuharibiwa, katika jina la Yesu, mwachie katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
achia maisha ya mtu huyo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Nimefungua nafsi yake, uliofunga ufahamu wake,
Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kila ufalme, kila
nafsi yake, haya, achia nafsi yake, achia nafsi yake, kila mateso,
Kwa jina la Yesu.
nguvu, kila uharibifu,
kila mateso enye
Kwa jina la Yesu.
kila roho ya mateso
maadui
Kwa jina la Yesu.
ndani ya mwanamke huyu,
walioshika ufahamu wako na kwenye ukoo,
Kwa jina la Yesu.
nakutangazia haya,
roho za kulisi,
Kwa jina la Yesu.
mwachie huyu,
maagano
Kwa jina la Yesu.
toka, mwachie huyu, kila ufalme,
walioshikilia mwili wako,
Kwa jina la Yesu.
kila madhabahu,
nafsi yako,
Moto,
roho ya mateso na
ninaachilia moto,
moto,
magonjwa,
naachilia moto,
kwa jina la Yesu.
kuendelea na pia
piga
Kwa jina la Yesu.
Bwana, ule moto mchoma,
Siku ninakuvua
Kila la moja.
teketea
Kwa jina la Yesu.
ninakuvua mavazi ya
katika
Kwa jina la
kanisa,
jina la Yesu Kristo
Yesu Kristo.
ninakutenga na
wa
Kwa jina la
madhabahu za kanisa,
Nazareti aliye hai.
Yesu.
ninakutenga na roho za ukoo, nakutenga na falme zote.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo tumbo liachie,
Katika jina la Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu.
ulivyolishwa vyote usiku,
katika
Kwa jina la
achia
jina la Yesu
Yesu.
ndoto, maagano ya ukoo
Kristo
Kwa jina la Yesu.
wa Nazareti aliye hai,
ya kulisi,
Kwa jina la Yesu.
kila ufalme wa
yakuachie,
Kwa jina la Yesu.
mapepo, kila roho ya machawi
yakuachie, yakuachie, enye makata,
Ikavunjike.
katika ulimwengu wa roho
enye sumiani,
Kwa jina la Yesu.
inayozuia matendo mema
enye makata kwenye
Kwa jina la Yesu.
kuingia katika utimilifu
sumiani, acha
Kwa jina la Yesu.
wa Bwana, kuingia katika umiliki
tumbo acha tumbo lake,
Kwa jina la Yesu.
wako katika jina la
acha tumbo lake, acha tumbo lake,
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
acha tumbo lake,
Nakutangazia leo,
Kwa jina la Yesu.
acha haraka, acha haraka, acha acha weka chini, weka chini, weka chini.
jioni ya leo, uhuru na mamlaka juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mapepo, kila laana na kichawi hazina mamlaka kwa jina la Yesu, maana Bwana amenipa mamlaka ya kufunga mamlaka za giza, mapepo na majini, nami nafungua baraka, nafungua uzima katika jina la Yesu Kristo.
Ninakuvua kila agano la kukimbia kwenye maisha yako leo. Yesu akuweke huru, Yesu akuweke huru, Yesu akuweke huru, na kutenga roho za ukoo, na kutenga kwenye madhabahu za ukoo, na kutenga kwenye madhabahu ya kushikilia
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
katika jina la Yesu.
Kama unauma sehemu za tumbo, weka mkono kwenye tumbo lako, weka mikono yako juu.
Yes.
Sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, nimekukimbilia wewe jioni ya leo ili nisiaibike, nisibaki kama nilivyo, kama nilivyokuja, nibadilishwe kutoka mateso kwenda uzima, kutoka chini kwenda juu, kwenye umiliki wangu, kwenye umiliki wangu, kwenye kutawala, kwenye kutawala, kwenye kutawala pamoja na Kristo, baraka zangu kwa utukufu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Kwenda uzima, kwenda chini, kwenda juu, kwenye umiliki wangu, kwenye umiliki wangu, kwenye kutawala, kwenye kutawala, kwenye kutawala, pamoja na Kristo, baraka zangu kwa utukufu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nguvu ya magonjwa tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, ondoka, toka, toka, kwenye maisha yangu, toka, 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 kwenye maisha yangu, kuanzia leo, kuanzia leo, mimi sio wako, sio wako, kuanzia leo mimi sio wako, kuanzia leo mimi ni mali ya Bwana, kweli kweli, kweli kweli, kwa jina la Yesu naichukua damu ya Yesu yenye moto, nainyunyiza utosini, nainyunyiza utosini, nainyunyiza utosini, ipenye sasa, ipenye sasa kwenye mishipa ya maji, kwenye mishipa ya damu, mpaka kwenye mifupa, kwenye ngozi, ikatamie na kuteketeza kazi ya shetani, kukiwa
Nguvu ya magonjwa tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, ondoka, toka, toka kwenye maisha yangu, toka, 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 toka kwenye maisha yangu, kuanzia leo, kuanzia leo, mimi sio wako, sio wako, kuanzia leo, mimi sio wako, kuanzia leo, mimi ni mali ya Bwana, kweli kweli, kweli kweli, kwa jina la Yesu, naichukua damu ya Yesu yenye moto, naingiza utosini, naingiza utosini, naingiza utosini, ipenye sasa, ipenye sasa, kwenye mishipa ya maji, kwenye mishipa ya damu, mpaka kwenye mifupa, kwenye ngozi, ikatamie na kuteketeza kazi ya shetani, kukiwa na vinasaba vya uadui na uharibifu ndani yangu, haya teketea, haya teketea, naiamuru damu yenye moto, teketeza, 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 kwa jina la Yesu.
na vinasaba vya uadui wa uharibifu ndani yangu, haya teketea, haya teketea, naiamuru damu yenye moto, teketeza, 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 teketeza kwa jina la Yesu. Viashiria vya ukoo, mila na desturi mbaya za ukoo, teketea, teketea, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, teketea, teketea kwa jina la Yesu.
Viashiria vya ukoo, mila na desturi mbaya za ukoo, teketea, teketea, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, teketea, teketea, kwa jina la Yesu.
Tulia kimya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes.
Baba, pita na nguvu zako,
Yes.
pita na nguvu zako.
Shuke.
Roho Mtakatifu, pita na nguvu zako, waguse sasa, waguse kuanzia utosi mpaka wayo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tembea Bwana. Shuke. Yes. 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 Shuke. Tembea Bwana.
Kukiwa na magonjwa, kukiwa na nguvu za giza, kukiwa na laana, kukiwa na mikosi, ikateketee, ikateketee katika jina la Yesu.
Yaondoke. Ziondoke. Yes. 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 Kateketea. Shika.
Ikateketee.
Ikateketee.
Magonjwa waliopimwa na majibu yakarudishwa kwenye vipimo, yakaandikwa kwenye makaratasi, ugonjwa huo ukafutike katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yaondoke. Yes. Ukafutike. Jina la Yesu. Yes.
Kukiwa kuna muhuri ambao umegongwa kwenye hatima zao kwamba umeshikilia huo muhuri, ninauvunja ukafutike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ufutike. Yes. Yes.
Huo muhuri futika, huo muhuri futika kwa jina la Yesu.
Futika. Futika. Jina la Yesu.
Futika sasa, futika sasa kwa jina la Yesu.
Futika. Jina la Yesu. Yes.
Kwa mwanamke huyo futika, kwa mwanaume huyo futika, kwa mwanamke huyo futika, kwa mwanaume huyo futika, futika muhuri wa mauti, muhuri wa mauti, muhuri wa magonjwa, muhuri wa mateso, muhuri wa maskini, futika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, futika kwa jina la Yesu, futika.
Yes. Ufutike. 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 Futika haraka. Huo muhuri huo. Tunafuta kwa damu ya Yesu. Ufutike huo. Ufutike huo. Ufutike huo. Ufutike huo. Futika kwa jina la Yesu. Yes. Tunafuta huo.
Tayari kuna mihuri inafutika, inafutika, imeanza kufutika.
Tunafuta huo. Kila mihuri yote kwenye matumbo, kwenye paji la uso, kwenye mikono, kwenye miguu, tunafuta hiyo mihuri.
Hiyo mihuri imeanza kufutika, hiyo mihuri imeanza kufutika, hiyo mihuri imeanza kufutika kwenye matumbo yao, kwenye miguu yao, kwenye viganja vyao.
Inafutika hiyo. Inafutika hiyo.
Wengine walichorwa chale, walichanjwa chale, ni mihuri ya chale katika jina la Yesu, kwenye viungo vyote vya mikono na miguu katika jina la Yesu.
Inafutika hiyo. Yes. Tunafuta hizo chale. Yes. Yes. Kwenye paji la uso. Chale hizo kwenye vitovu, kwenye utosi, kwenye mikono.
Wengine walichanjwa kwenye ndimi zao katika jina la Yesu. Wengine mihuri yao walichukuliwa vitovu vyao vimezikwa kwenye migomba, migomba ya mashariki, migomba ya magharibi, migomba ya kaskazini, migomba ya kusini, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ayachia. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Leo. Achilia moto. Yes.
Wengine wamechukuliwa vitu vyao vya damu za Yesu wakafungwa matumbo yao kupitia damu za Yesu, katika jina la Yesu.
Viachiwe leo. Viachiwe leo. Viachiwe leo. Yes.
Madhabahu uliosimama kufunga enzi ya mama huyo, ili kufunga tumbo, kufunga uzazi wake kwa jina la Yesu.
Katika hiyo. Vunjika hiyo. Vunjika hiyo. Vunjika hiyo. Vunjika hiyo. Yes.
Madhabahu achia mara moja, toka, ondoka, achia mara moja, toka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika. Vunjika haraka. Toka, achia. Achia tumbo hilo. Achia mwili huo. Hizo alama zifutike.
Na kutangazia kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa damu ya Yesu, teketea, teketea kwa jina la Yesu.
Zifutike. Kwa moto. Kwa moto. Teketea kwa moto. Kwa jina la Yesu.
Sema: Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, uishie milele, unayetawala milele, ninakushukuru kwa jioni ya leo ambayo umenifungua, umenipa neema na baraka na uzima.
Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni. Uishie milele. Unatawala milele. Ninakushukuru kwa jioni ya leo ambayo umenifungua, ambayo umenipa neema na baraka na uzima.
Baba mwema, ninakubariki, ninakubariki.
Baba mwema, ninakubariki. Ninakubariki.
Toka katikati ya madhabahu hii, ninakurudishia sifa, utukufu na heshima na azama ni vya kwako Bwana.
Toka katika madhabahu hii. Ninakurudishia sifa, utukufu na heshima na azama Ni vya kwako Bwana.
Wewe umestahili, umestahili kuinuliwa, umestahili kupokea utukufu na heshima.
Wewe umestahili. Unastahili kuinuliwa. Unastahili kupokea utukufu na heshima.
Nami Bwana ninakuinulia utukufu na kuinulia sifa za moyo wangu, nakurudishia wewe.
Nami Bwana nakuinulia utukufu, nakuinulia sifa za moyo wangu, nakurudishia wewe.
Utukufu wako sitaugusa, utukufu wako sitauingilia, ukatende mapenzi yake katika jina la Yesu.
Utukufu wako sitaugusa. Utukufu wako sitauingilia. Ukatende mapenzi yake. Katika jina la Yesu.
Sasa neno lako, sasa neno lako toka Wafilipi, toka Wafilipi sura ya 2 mstari wa 11 umesema, na kila ulimi utakiri ya kwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
Sasa neno lako. Sasa neno lako. Toka Filipi. Toka Filipi. Sura ya pili. Mstari wa 11. Umesema na kila ulimi utakiri ya kwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
Nami ninakiri pamoja na malaika mbinguni na wale wazee wanne na wale wanne na wale 24 na wale wanne wenye uhai wanasema, wewe ni mtakatifu, mtakatifu uliyekuwako, utakayekuja tena kwa hukumu wazima na wafu.
Nami nakiri pamoja na malaika mbinguni na wazee wanne na wale wanne na wale 24 na wale wanne wenye uhai wanasema, wewe mtakatifu, mtakatifu, uliyekuwako, utakayekuja tena kwa hukumu wazima na wafu.
Baba nakubariki kwa kuwa umeponya, umebariki na umeinua.
Baba nakubariki. Kwa kuwa umeponya, umebariki, Na umeinua.
Katika jina la Yesu nimeomba, Amen.
Katika jina la Yesu nimeomba. Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki.